Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hapo jana tuliweza kushuhudia mchezo mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kwa upande wetu siku ya leo tutakwenda kuangaza zaidi katika michezo ambayo inalihusu kundi D la kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2021 2022, kwa sababu kuna timu ya Kitanzania Simba Sports Club ambayo inatuwakilisha katika mashindano haya makubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Bwana, kabla tujaendelea mbali, kama unaamini klabu ya soka ya Simba itaweza kuvuka hatua ya robo fainali, hebu gonga like hapo chini. Kama ni Mtanzania, kama unatokea wapi, hebu gonga like hapo chini kisha tuende sawa, kwa sababu kufanya vizuri kwa Simba ndipo kufanya vizuri kwa nchi ya Tanzania. Haya ni mashindano ya kimataifa. Simba inapofanya vizuri ndipo tunapopata nafasi ya kuingiza timu nyingi katika mashindano haya. Ifahamike, siku ya jana tuweza kushuhudia klabu ya soka ya Simba Sports Club walikuwa katika nchi ya Morocco kwa ajili ya kucheza mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya RS Berkane, na Simba waliweza kuangukia pua mara baada ya kukubali kichapo cha bao 2-0 kutoka kwa RS Berkane. Lakini kwa upande mwingine, mchezo mwingine ambao ulichezwa katika hili group D basi ni mchezo ambao ulikutanisha USGN Gendarmerie dhidi ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas wanatokea katika nchi ya Ivory Coast, huku USGN Gendarmerie wao wanatokea katika nchi ya Niger. Kwa upande mwingine, mchezo huo umeweza kumalizika mara baada ya USGN kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 dhidi ya ASEC Mimosas. Kwa upande mwingine, mchezaji Victorien Adebayor miongoni mwa wachezaji ambao wanatokea katika kikosi cha timu ya soka ya USGN, anatumia mguu wa kushoto, aliweza kuingia kambani, yani aliweza kufunga bao moja katika ushindi wa 2 dhidi ya ASEC Mimosas. Ifahamike kwa upande mwingine, huu ndio msimamo wa grupu D mpaka sasa mara baada ya michezo mitatu kuchezeka kwa kila timu. Kundi hili ni gumu sana kwa sababu timu yoyote ile inaweza ikafuzu. Timu hii inakutanisha klabu ya soka ya RS Berkane kutokea nchini Morocco, inaikutanisha USGN kutokea Niger, Simba Sports Club kutokea Tanzania na ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast. Katika msimamo, timu ambayo inaongoza ni timu ya soka ya RS Berkane. RS Berkane wao wamecheza michezo mitatu, na katika michezo mitatu ya RS Berkane wamecheza michezo miwili wamecheza katika ardhi yao ya nyumbani, na ndio hiyo michezo miwili ambayo wamepata ushindi na hawajatoa sare mchezo hata mmoja, huku mchezo wa ugenini ambao walicheza dhidi ya kikosi cha timu ya ASEC Mimosas katika nchi ya Niger, RS Berkane waliweza kupoteza. Katika michezo mitatu ambayo RS Berkane amecheza, ameshinda mabao 8 na yeye kuruhusu magoli 6. Yeye ana alama 6 zinazomfanya kukaa kileleni. Turudi kwa klabu ya soka ya Simba. Simba wao wanakamata nafasi ya pili katika msimamo wa grupu D. Ifahamike Simba katika grupu hili ana rekodi zake. Simba ndiyo timu pekee ambayo imeweza kupata pointi ikiwa ugenini. Katika timu zote hizi nne, Simba peke yake ndiyo timu ambayo imeweza kupata alama moja ugenini, ambapo alama hii aliweza kuipata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Niger baada ya kutoa sare ya 1-1. Kwa hiyo timu nyingine zote hizi zilipoenda ugenini zimefungwa. Kwa hiyo Simba yeye anakamata nafasi ya pili katika msimamo wa grupu D. Katika michezo mitatu Simba aliyocheza, amecheza mchezo mmoja tu katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo bado ana michezo miwili katika dimba la Mkapa. Simba ameshinda mchezo mmoja na mchezo huo ulikuwa dimba la Mkapa dhidi ya ASEC Mimosas. Simba ametoa sare katika nchi ya Niger dhidi ya USGN, na Simba Sports Club wameweza kupoteza kwa bao 2 dhidi ya RS Berkane. Katika michezo mitatu ambayo Simba amecheza, amefunga magoli 4 naye kuruhusu magoli 4. Kwa hiyo goal difference yake ni 0, ana alama 4 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini nafasi ya tatu inakwenda kwa USGN Gendarmerie kutokea Nigeria. Wao wamecheza michezo mitatu, wameshinda mchezo mmoja, wamefungwa mchezo mmoja na kutoa sare mchezo mmoja. Wameshinda mabao 6 na kuruhusu magoli 6. Wana alama 4, wanakamata nafasi ya tatu. Lakini wao ukiangalia wamefunga magoli mengi kuliko Simba, lakini Simba alipokutana na USGN aliweza kutoa sare, kwa hiyo aliweza kupata alama, ndio maana Simba anawekwa nafasi Ya pili. Lakini nafasi ya nne anakamata ASEC Mimosas, yeye kacheza michezo mitatu, kashinda mchezo mmoja, amepoteza michezo miwili. Katika michezo mitatu hiyo ameshinda mabao 4 na kufungwa magoli 6. Ana alama 3 zinazomfanya kukamata nafasi ya nne. Tunakukumbusha tu tarehe 13 kutakuwa na mchezo kati ya RS Berkane na Simba Sports Club katika dimba la Mkapa, na kwa upande mwingine kikosi cha USGN kitalazimika kwenda Benini kwa ajili ya kwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Hiyo itakuwa ni tarehe 13 ukianza mzunguko wa pili wa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. E bwana, kwa upande mwingine na neno la comment kama unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata kufuzu hatua ya makundi, gonga like hapo kisha tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.